Letu ni kufanya kazi kwa pamoja, lakini kuwa na uelewa wa pamoja, na pale inapotokea kuna jambo lolote tuweze kushauriana, lakini pia kupeana taarifa, ili mwisho wa siku lile jukumu letu la kuelimisha na kuhabarisha umma wa Watanzania liweze kufanyika kwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari, lakini pia na weledi. Tusisite kushirikiana nasi pale tutakapowaalika tena kuja kwenye mafunzo yatakayofuata. Niwashukuru pia wasemaji wa vyombo vyetu vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa namna ambavyo mmeshiriki, lakini kwa mada ambazo mmezitoa. Kama tumesikiliza vizuri zile mada, kila mmoja alipokuwa anatoa mada yake, anasimama kutoa mada yake hapa, lengo lake ilikuwa ni moja, kuhakikisha taarifa zetu tutakazoziandika zinazohusiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, pamoja na kuzingatia miiko ya uandishi wa habari, lakini zinalinda maslahi mapana ya taifa, usalama wa raia na mali zao, lakini jambo muhimu sana, kulinda amani na utulivu tulionao nchini. Kwa sababu sentence yako moja isipokuwa taarifa sahihi inaweza ikahatarisha usalama wa nchi yetu, amani, ama ikazua hofu, ama ikaleta taharuki. Kwa hiyo mada zote zilizotolewa kuanzia jana na leo, lengo lake ni kuhakikisha hilo. Tunatoa taarifa zinazohusiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo vyake vya usalama, lakini kwa kuzingatia miiko ya uandishi wa habari, lakini weledi, lakini pia kuzingatia maslahi mapana ya taifa ikiwemo uzalendo. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Baada ya kusema haya machache, naomba nitamke mafunzo yetu yamefungwa rasmi mpaka wakati mwingine.
Nianze awali ya yote kumshukuru Madam Tina ambaye ni kiongozi wetu kwa ngazi ya wizara kwa kuja na wazo hili la kuweza kuandaa mafunzo haya. Nakumbuka wazo hili alilitoa katika moja ya vikao vyetu tukiwa kule Dodoma kwamba ni vizuri tukapata fursa kama hii tukakutana na ndugu zetu waandishi wa habari ili tukaweza kupitishana katika haya ambayo tunafikiri ni ya msingi, tuweze kupitishana pamoja, lakini pia tuweze kusikia kutoka kwenu na changamoto mbalimbali ambazo mnakumbana katika kufanya kazi na sisi na vitu vya namna hiyo, ili kwa pamoja tuweze kuona kwamba tunakwenda kwa mustakabali upi. Kwa hiyo napenda nikushukuru sana Madam Tina kwa wazo hili ambalo kwa kweli limekuwa ni zuri na hatimaye kufanikiwa kuweza kukutana na ndugu zetu waandishi wa habari. Vile vile napenda kwa niaba ya wenzangu ni washukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari wote, kuanzia wale ambao tumekuwa nao jana na ambao mmekuwa pamoja na sisi hapa. Mmejitolea kuweza kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho, na kadri muda ulivyokuwa unakwenda tunaona mmezidi kuongezeka. Kwa hiyo ni ishara ya commitment ambayo mmeitoa kwetu kuweza kuja kushirikiana na sisi, tukabadilishana mawazo, tukatoka na mustakabali ambao ni mzuri wa namna gani tuweze kushirikiana. Kwa hiyo ninawashukuruni sana sana kwa niaba ya wenzangu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila vile vile nisipotoa shukrani kwa wahariri wenu. Naomba hizi msichukue, zifikishe, kwa sababu najua tulianza kuzungumza nao tukiomba watupe wawakilishi. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuwaruhusu kuja hapa ni ishara ya upendo na utayari walionao kwa niaba ya vyombo mnavyofanyia kazi na wanaoviongoza kushirikiana na sisi. Kwa hiyo fikisheni shukrani zetu kwao kwa dhati kabisa. Mwisho, Niwashukuru kwa yale yote ambayo mmeweza kutupa kama feedback kulingana na mada ambazo tumezitoa kwa kila chombo. Ninyi ndio mnaofanya kazi na sisi. Ninyi ndio wadau wetu wakubwa sana, kama sisi tulivyo wadau wenu vile vile wakubwa. Na kwa muktadha huo basi, ninyi ndio ambao mnatuelewa vizuri sana tunapofanya kazi, wapi tunatakiwa kurekebisha, wapi tunatakiwa kwenda vizuri. Na kwa kutumia muktadha ama kutumia kigezo hicho, mmetupa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa siku nyingi sana. Kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunahitaji kujua kwamba je, ni wapi wenzetu mnatushauri, mngependa twende vipi, kama sisi ambao vile vile tumeweza kuwashauri kwa mujibu wa taratibu ya vyombo vyetu vinavyokwenda. Kwa hiyo mmetupa mambo ambayo kimsingi tutayatumia na yamekuwa ni ya manufaa kwetu sana. Tumeyabeba ushauri wenu, tutaufanyia kazi katika maeneo yote, katika vyombo vyote ambavyo mmetupa, ili tuhakikishe kabisa tunakwenda vizuri. Niahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba tutakuwa na mwanzo mzuri kuanzia sasa. Tunapotoka hapa, tunatoka kama chombo kimoja, tunatoka kama watu wamoja, tunatoka tukawe na ushirikiano. Ukiwa na shida yoyote, basi piga simu kwa msemaji, kwa mtu mwingine yeyote, na sisi tunawaahidi ushirikiano. Ukiwa na tatizo lolote, umekwama mahali popote, tupigie simu. Ndio maana ya kuacha hizi namba zetu za simu. Lengo tuendelee kushirikiana. Na we nyinyi vile vile mkiwa na tatizo na shida lolote, hebu usisite kunipigia hata usiku wa manane au mtu mwingine hapa, hata usiku wa manane. Bahati nzuri nimezungumza kwamba mnapokea siku hata usiku wa manane, na ndivyo tulivyo. Wengine simu hatufungi. Piga nieleze, tuzungumze. Vivyo hivyo ukiwa na jambo baya lolote ambalo naona linakwenda kuchafua taasisi yangu, wizara yangu na serikali, hebu kabla hujalitoa nipigie simu.
Sijui nitahitaji, lakini pia ninashukuru kwa heshima hii ya kusimama hapa, na kubwa zaidi ninashukuru kwa wizara na vyombo vyake kuona umuhimu wa kujenga huu uhusiano wa kikazi. Wengi tulikuwa tunajadili na jirani yangu hapo kabla hatujaanza kipindi. Sasa kuna nini? Bahati mbaya sana tukiwa pale nje akaingia mmoja wa washiriki ambaye amevaa sare za jeshi yule pale. Sasa tukasema hapa leo tuombe Mungu, wewe una simu nyumbani kwako kuna chaji? Lakini basi mwingine yule dada pale akatusaidia akasema ni mafunzo tu yameanza jana. Kubwa zaidi naomba kuihakikishia wizara na serikali kwa jumla kwamba kilichofanyika hapa kina maana kubwa sana kwa Tanzania ya leo na ya kesho, hata ya jana hii tuachane nayo. Tanzania ya leo na ya kesho. Na nakumbuka wakati nasoma shahada ya pili, kuna profesa mmoja alitoka Canada, alikuwa anaitwa Profesa A. Yeye alikuwa akifundisha, hata kama tumeelewa, tukikaa kimya anaona kwamba hatujaelewa, anaanza upya. Sasa tukawa tunamuuliza, anasema jamani, mimi nimezoea kama wanafunzi wangu wameelewa, maana yake ni kwamba wataniuliza, na hata kama yani hata kama hawana cha kuuliza, basi anaweza mwanafunzi anyooshe mkono aniulize, wewe unaitwa nani? Alafu mimi nimwambie jina lake, basi hapo nitaamini. Kwa hiyo haya maswali mliyoyasikia mpaka mengine yamekwenda mbali, maana yake ni kwamba somo sindano imeingia. Kwa hiyo kwa msingi huo naomba kuhakikisha kwamba leo tumefungua ukurasa mpya na sasa tunakwenda kufanya kazi vizuri, tunakwenda kuandika vizuri, na nyie sasa mfungue hiyo milango kwa vitendo. Sisi tunakwenda, milango yetu imeshafunguka sasa, na serikali sasa fungueni milango kwa vitendo, tutaona Tanzania ya kesho. Asante sana.